Na nadhiri ni nini? Wanasema maulamaa ni mtu kujilazimisha kitu ambacho sheria haijamlazimisha akifanye. Hiyo ndio nadhiri, kwamba sheria haijamlazimisha akifanye, yeye akajilazimisha. Mfano kwamba kama kuweka nadhiri ya kufunga siku, bwana, mimi huyu mwanangu anavyonisumbua na maradhi, akipona nitafunga siku mbili. Hii ni nadhiri. Amejilazimisha kitu ambacho sheria haijamlazimisha, ibada ambayo hajalazimishwa afanye hivyo. Saumu ya lazima ni Ramadhani. Sasa hii akaweka nadhiri kwamba mwanangu anavyonisumbua na maradhi huyu, siku akipona nitafunga siku mbili. Kajilazimisha jambo ambalo sheria haijamlazimisha afanye hivyo. Ha? Au akaweka nadhiri ya kutoa sadaka, siku mgonjwa wangu huyu amepona, akipona huyu, au siku nimepona kutokana na haya maradhi, nitapika chakula hapa kingi, alafu watu wapeleke msikitini masafuria mawili matatu, majungu mawili matatu hadi manne, watu wakale kama sadaka yangu kumshukuru Allah kwa kupona maradhi haya. Hii ni nadhiri. Amejilazimisha jambo ambalo sheria haijamlazimisha afanye hivyo. Ha? Basi akisema maneno kama haya, na alikuwa mathala ni mgonjwa, Allah akamponyesha, fayalzamuhu alwafa'u binadhri, ni lazima atekeleze ile nadhiri, lazima, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nadhara an yutia Allah falyuti'uhu, yoyote atakayeweka nadhiri ya kumtii Allah amtii. Amri hapo wanasema wengine, baadhi ya maulama ni ya wajibu kwamba atekeleze. Si ametekeleza, umeahidi mwenyewe bwana. Hujalazimishwa, lakini umeahidi mwenyewe. Na kwamba Allah sio kwamba hana uwezo wa kukuponyesha bila kusema maneno hayo. La, Allah ana uwezo. Wewe mwenyewe ndio uliojifunga.